Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji, vipenzi vyetu, katika siku hii ya leo insha Allah, naomba twende tukazungumzie maajabu ya Suratul Fatiha, maajabu ya Suratul Fatiha katika tiba, katika usaidizi wa maisha yako, katika kuonesha maajabu katika sekta mbalimbali. Suratul Fatiha ina uwezo wa kuondosha hata sumu mwilini. Suratul Fatiha ina uwezo wa kufanya makubwa katika maisha yako. Suratul Fatiha ina uwezo wa kutibu maradhi uliyokuwa nayo mwilini mwako. Suratul Fatiha inaweza kufanya mambo ambayo hukuyategemea. Suratul Fatiha. Lakini Suratul Fatiha hii ndiyo sura ya kwanza kusomwa au kabla ya sura yoyote wakati ukiwa katika swala, yaani ndiyo sura ya utangulizi katika swala. Huwezi ukaanza kuswali bila kuisoma Suratul Fatiha. Lazima utaanza Suratul Fatiha na sura nyingine, ndipo unakwenda kurukuu na kusujudu. Kwa nini Suratul Fatiha imekuwa kiongozi wa kila kitu? Kwa sababu Suratul Fatiha ina maajabu yake. Suratul Fatiha ina miujiza mikubwa kabisa kwa mujibu wa dunia. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha imefanya makubwa, wanawachuoni mbalimbali wameieleza Suratul Fatiha. Sasa leo insha Allah, hebu twende tukaone kinachofanywa na Suratul Fatiha ili na wewe upate kukifanya. Na wakati huo huo, leo tupo katika ardhi ya Babati, na insha Allah huenda Mungu akipenda, leo tunaondoka na magari ya usiku. Sasa hivi ni mchana, tunaondoka na gari za usiku kuelekea Dar es Salaam. Tutapanda gari zinazokwenda Dodoma, Dodoma Dar es Salaam. Yaani kuna gari inatoka Babati mpaka Dodoma, Dodoma mpaka Dar es Salaam. Hakuna gari ya kutokea Babati Singida alafu Singida Dar es Salaam. Ni Babati Dodoma, Dodoma Dar es Salaam. Kwa hiyo leo insha Allah tunasafiri kuelekea Dar es Salaam. Shamaliza ziara yetu katika mji wa Babati au Manyara. Sasa moja kwa moja twende na hii qiswatu ruqyati bisurati al-Fatiha, kisa cha ponyo kwa kutumia Suratul Fatiha. Sikiliza hii. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa huyu Abi Sa'id al-Khudri, radhi za Mungu na amani zimuendee, amesema intalaqa nafaru min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safari, kikundi fulani cha maswahaba wa Mtume walisafiri kwenda sehemu fulani katika safari yao. Wakati hawa maswahaba wamesafiri, kakundi fulani cha maswahaba wamemwaga Mtume wakasafiri kwa ajili ya mambo yao, basi fanazalu ala hayyi min ahyai al-arabi, wakafika katika kijiji miongoni mwa vijiji vya Waarabu, yani miongoni mwa sehemu ya makabila ya Waarabu, wakafika katika sehemu ile. Basi walipofika pale katika harakati zao na shughuli zao za kidini, maana yake basi fastadhafuhum, wakaomba wapokelewe na wenye mji ili waeneze dini sehemu hiyo. Kilichotokea ni kwamba wenye mji waliwapokea au hawakuwapokea? Jibu ni kwamba faabau an yudhayifuhum, Wale wenye kile kijiji wakakataa kuwapokea hawa maswahaba wa Mtume. Baada ya kukataa kuwapokea, maswahaba wakaingia wenyewe, wakajitegemea wenyewe, wakaendelea na harakati zao wakiwa wenyewe katika kijiji kile. Lakini ghafla wakiwa katika kile kijiji, ikatokea, ulamaa wanatuambia, faludia sayyidu dhalika alhayy, kiongozi wa kile kijiji akang'atwa na nyoka, sumu ikawa inamtembelea, akawa anaumwa, akapoteza fahamu, akawa hawezi kutembea, na mwisho wa siku akapoteza mpaka fahamu, akawa sasa anaendea katika sakaratul mauti, anakufa, hamtambui mtu anayeingia wala anayetoka, sumu imekwisha muenea mwili mzima. Hali hii iliwasababisha wale watu wake juu ya yule kiongozi, wanasema fasau lahu bikulli shay'in, wakapita njia tofauti tofauti kwa madaktari, kwa nani, ili kumnusuru kiongozi wao asife, lakini kiongozi yule haikuweza kusaidia chochote. Alipewa aina tofauti tofauti za dawa, lakini haikusaidia chochote. Wanasema la yanfauhu shay'un, hakuna kilichoweza kuwafaa juu ya kile ambacho walichokuwa wanataka wamtibie kiongozi wao, ilishindikana. Na kiongozi yule anapendwa, wanaona kabisa huyu kiongozi anakwenda kufa, sumu ya nyoka imekwisha mtawala katika mwili wake. Basi faqala ba'dhuhum, miongoni mwao wakasema ya kwamba, wametoa wazo tu ya kwamba lau ataitum haulai rahtwa, lau ataitum haulai rahtwa alladhina nazalu, kwa nini tusiwaendee wale wageni, wale wasafiri ambao wamefika hapa katika kijiji chetu? Maana sisi tumechemka, huenda wao wakawa wana namna ya kuweza kumtibia kiongozi wetu. Basi wakakubaliana, pengine wanaweza wakawa wanajipya. Manake akasema ya kwamba la'allahu yakunu inda ba'dhihim shay'un, huenda katika hao wageni wengi wengi pengine mmoja anaweza akawa ana chochote cha kuweza kumsaidia kiongozi wetu. Baada ya wazo hilo, faatauhum, wakawaendea wale wageni. Walipowaendea wale wageni, faqalu, wakasema ya ayuha rahtu, ewe msafiri. Wakakutana na mmoja kati ya wale wageni, wakamwomba, ewe msafiri ambao umeingia katika mji huu, inna sayyidana ludia au ludigha, hakika kiongozi wetu ameng'atwa na nyoka. Je, inawezekana? Akamuuliza, fahal inda ahadi minkum min ruqyatin, kuna yoyote miongoni mwenu mwenye kuweza kumtibia huyo kiongozi wetu akamfanyia japo visomo akapona? Yupo katika nyinyi mwenye fani hiyo? Faqala rajulun minhum naam, yule bwana aliyekuwa akiulizwa lile swali akasema ndiyo, yupo anayeweza kutibu akamtibu huyo kiongozi wenu. Akamwambia, basi ni nani anaweza kumsaidia yule kiongozi? Akasema, ni mimi hapa, umenikuta mwenyewe ndio mwenye fani za kufanya tiba, kwa sababu sio kila mtu anaweza kutibu, ila kila aliyekuwa na fani ya tiba anaweza kutibu. Basi akatamka maneno akasema, fa wallahi inni la arqi, hakika mimi ni tabibu na ninaweza kumfanyia visomo vya ruqya na akapona.
Yule bwana akamwambia, haya, twende ukatusaidie, kiongozi wetu anaumwa. Huyu jamaa akasema, sisi tumekuja katika mji wenu, tumewaomba mtusaidie, mmetunyima chakula, kila kitu mmetunyima. Sasa na sisi hatuwezi kufanya bure bure, kama nyinyi hamko tayari kutusaidia sisi tunakuwaje tunawasaidia nyinyi wakati sisi tuna njaa, tuna shida na hatujui tunakula wapi. Baada ya hapo akamwambia, he, nyinyi mnatakaje ili mtusaidie? Akamwambia, sisi tunataka ujira, malipo. Kama mtatupa malipo basi tutafanya kazi. Wale mabwana wakaahidiwa, mkiweza kumtibia mgonjwa wetu tutakulipeni chochote mnachokitaka. Basi wale maswahaba wakasema sawa, tuko tayari, twendeni. Wakaenda. Walipofika pale, hakuna chochote alichokifanya yule swahaba juu ya yule mgonjwa isipokuwa alimshika kichwa na akamshika katika miguu yake, haswa mguu uliong'atwa na mnyoka. Kisha wanasema faqaraa alaihi biummi lqurani, akamsomea kisomo cha Ummul Quran. Ummul Qurani ni Suratul Fatiha, akamsomea. Baada ya kumsomea, wanasema kwamba baada ya kumaliza tu kile kisomo, basi fakaannama nashitwa min iqali, mara yule bwana akapona pale pale na akasimama kana kwamba ametoka katika kifungo, yani akawa mzima na kila mtu akashangaa pale pale. Kisha yule bwana famasha wama bihi qalabat, wanasema ulama, famasha wama bihi qalabat, basi akaanza kutembea pale pale na hakuwa na maumivu yoyote baada ya pale. Kila mtu akashangaa, hakika kumbe tulikuwa tuna wageni wa kheri, ni wageni wa Mungu, lakini sisi vichwa vyetu vilikuwa vibaya kabisa. Basi wale mabwana wakapewa ile ujira wao, wakapewa mbuzi wa kutosha. Basi falamma qadimu ala nabii sallallahu alayhi wasallam dhakaru dhalika lahu sallallahu alayhi wasallam. Walipofika kwa Mtume, wamerudi sasa kule kwa Mtume, wamemaliza ziara yao, wakarudi kwa Mtume, wakamueleza Mtume yaliyotokea huko walipokwenda. Baada ya hapo ni kwamba faqal, Mtume akasema. Lakini wakati huo walikuwa wanabishana wao kwa wao, huu ujira tuliopewa haistahiki kuchukua ujira kwa watu tuliowasaidia, Mtume atatukataza akisikia haya. Wengine wakasema hapana, tuchukue huu ujira twendeni nao kwa Mtume. Kwao wakabishana kidogo, wakafika kwa Mtume, faqal, wakamweleza Mtume. Mtume walipomueleza Mtume akamwambia sawa. Wakasema na hizi ndio zawadi tulizopewa baada ya kutibu. Mtume akawauliza, wama yudhirika annaha ruqyatun, nani aliwaambia kama Suratul Fatiha ni ponyo na inaweza kutibu? Mbona hicho kitu mimi sijawafundisha? Basi ikawa ndio vile tu akaulizwa, lakini Mtume akafurahi sana. Kisha thumma qal, Mtume akasema asabtum, mlichokifanya ni haki kabisa na ni cha kweli na hakina shaka juu ya Suratul Fatiha. Hakika Suratul Fatiha ukiitumia itakuponya vizuri kabisa ipasavyo. Kisha kabla hawajamuuliza Mtume juu ya kile walichopewa, Mtume akawaeleza akawaambia, aqsimu, anzeni sasa kugawana hicho mlichopewa. Sasa kama wamegawana, manake Mtume hajawakataza kumbe kupokea.
Hawakuwa tena na mashaka, na Mtume akamwambia wala msiwe na shaka, wadhribu li ma'akum bisahmi, na isitoshe hicho mlichokipata na mimi mnipe kiasi. Mashallah, wakafurahi wakaridhika kwamba kumbe tulicholipwa ni halali yetu na ni sahihi kumtibu mtu na kisha akakupa ujira. Hata sisi pia tunaweza, tunafanya dua, tunafanya haya na yale, lakini Allah akitia taufiki mtu akatupa ujira, tunaona ni bora zaidi, kwa sababu tumetumia nguvu zetu, maarifa yetu kuweza kumshughulikia mtu na kumsaidia mtu. Kwa hiyo ujira ulianza tangu zama za Mtume, na Mtume alichukua ujira wa tiba. Mimi na wewe ni kina nani tusiweze kupata ujira? Wale wanaosema sio natakiwa utibu bure ni uongo, tena ni watu ambao wanakurupuka katika dini. Hata Mtume alichukua ujira wa maswahaba waliolipwa kwa ajili ya kumtibu mtu aliyong'atwa na nyoka. Sasa ndugu zangu, walillahi alhamdu, naomba tuitumie sana Suratul Fatiha tunapokuwa na shida, dhiki na majanga, maradhi. Isomee katika maji, kunywa, jipake yale maji, utapata baraka na utapata kheri insha Allah. Mwisho kabisa, naomba niseme kwamba zile bukhuri zetu tunazo, zipo, na mimi insha Allah leo narudi Dar, kuanzia siku ya kesho kutwa insha Allah tutaanza kuzitoa zile bukhuri kwa wanaozitaka. Sadaka yake ni shilingi 50,000, maajabu yake ni mazito, na naamini kabisa kwa wale ambao walikuwa wametuwekea oda ya bukhuri, sasa kaeni mkao wa kula, zisubirini. Tukija tukizitoa na hizo zikaisha, maana yake kuziandaa zingine zitachukua muda tena kama hizi zilizochukua muda. Watu kadhaa wamekwisha lipia, watapewa bukhuri zao, na wale ambao hawajalipia wataanza kulipia kuanzia kesho kutwa wapate bukhuri zao insha Allah. Ukichoma katika biashara yako, choma katika nyumba yako, choma katika mwili wako kama fusho, itakufaa sana katika maisha yako. Mwisho kabisa, ulikuwa nami ambako kwa sasa nazungumza sauti hii ikiwa katika ardhi ya Manyara Babati, na inshallah Mungu akipenda masiku kadhaa nitakuwa Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, usiache kushare na kulike. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.